Be touching base a little bit later and also give you an update in a subsequent news bulletin. Now, Kenya's freedom fighters are demanding inclusion in any state compensation program aimed at the families of youths killed or injured during the 2024 Gen Z protest, saying their own decades-old grievances remain unresolved. Speaking in Thika under the Mau Mau War Veterans Association, the elders argue that while compensating recent protest victims is justified, their own grievances have been ignored since independence. The veterans highlighted that many fighters and their descendants still live in poverty, carrying injuries from the liberation struggle with little economic support.
Nauliza serikali, mkitaka kulipa ni Gen Z yetu, hata sisi watoto wa Mau Mau mtusaidie, mtulipe. Naomba mkuu usikie hiyo maneno, utusaidie kwa sababu tulikuwa na shida mingi sana. Shida ya hatuna kitu ya kukula kwa sababu hakuna watu kwa kutusaidia. Masomo tusomi kwa sababu watoto wazazi wetu manakufa, tukawaswa manyumbani peke yetu.
And we are also taking this opportunity to urge the panel of the experts on compensation. We are urging Professor Mutua that as you remember the Gen Zs, we are appealing to you that don't just limit the reparative efforts to 2013, victims of 2013 to 2025. No, we want you to also include the pre- and post-colonial injustices.
Tulipitia shida moja ya kukosa masomo na tena shida ya ingine hata mashamba hatuna. Sasa tunakaa kama watu wako nchi ya wenyewe na sisi tuko nchi yetu. Kwa hivyo tunataka hata tupewe hata mashamba yetu na tulipo ridhaa yetu.
Now, the Kenya Universities and Colleges Central Placement Services, KUCCPS,